Na wengi tunasikia tukinenewa kuhusu nadhiri, lakini wengi hatujaelewa ama hatujafahamu kuhusu ibada hiyo ama kuhusu agano hilo. Lakini ni vizuri wakati ambapo tunaweza kupata kuelewa kila ibada ambayo tunaifanya, maana pia nadhiri is part of worship. A vow is part of worship kama imekuwa connected na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa nimetamani ya kwamba tukaweze kupata mawili ama matatu kwa ajili ya jambo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nadhiri ni makubaliano, a vow is an agreement. Ni makubaliano between two parties, an agreement between two parties. Inaweza kuwa ni makubaliano kwako na Mungu, ama inaweza kuwa ni makubaliano kwako na mwanadamu kwa ajili ya kitu fulani ama jambo fulani kufanyika, kwa ajili ya ahadi fulani ambayo unatarajia kuipokea ama kuipata. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo ama asubuhi ya leo, vow ambayo nimetamani kuiongelea ni baina ya man and God ama God and man. Bwana Yesu apewe sifa. Baina ya mwanadamu na Mungu ama Mungu na mwanadamu, ndio jambo ambalo nimetamani niweze kunena kwa hiyo. Na nadhiri kwa kizungu ni vow. Nadhiri inaongozwa ama inabebwa na imani, inabebwa na imani. Nadhiri inabebwa na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri inabebwa na ukweli. Where there is a vow, faithfulness must be involved. Truthfulness must be involved. Where there is a vow. Bwana Yesu apewe sifa. And a vow must be fulfilled. Must be fulfilled. So wakati ambapo tunasikia nadhiri inayonenwa kwa madhabahu, lazima tuweze kufahamu na kuelewa a vow must be considered successful when truthfulness is involved, when faithfulness is involved. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa leo nimetamani ya kwamba tukaweze kupata kuelewa, maana ni baadhi ya huduma ama ibada ambayo kanisa iko nayo, kama vile upande wa tithe, kama vile upande wa sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia ina uzito wake, yaani ina mema yake na ina uwezo wake. Pasipo kuelewa basi itakupita. Pasipo kuelewa hautaifanya kwa jinsi inavyotakikana. Ni lazima kwanza ukaelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumesema kwamba nadhiri inaweza fanyika baina ya Mungu na mwanadamu, ama mwanadamu na Mungu. Na katika nadhiri unaweza kutoa nadhiri mara mbili. Unaweza kutoa nadhiri mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kujishirikisha katika nadhiri ya mapato, katika nadhiri ya mapato, na vile vile unaweza kujishirikisha katika nadhiri ya maombi, fasting and prayers. You can vow to the Almighty into prayers, ama by prayers and fasting. You can make an agreement between God and you by prayers and fasting. You can make, ama you can come up with an agreement between God and you by your finances, which rather I will prefer to call them offerings. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ndiposa natamani tuelewe, ipo nadhiri, unaweza jitoa kwa agano na Mungu kwa sababu ya mfungo na maombi, na ukaweka agano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nasema hivyo kwa sababu gani? Nadhiri iko na nguvu, nadhiri iko na uwezo, nadhiri inakamilisha mambo mazito, mambo ambayo yameshinda wanadamu. Nadhiri inafungua malango, maana nadhiri unapotembea nayo inaonyesha, maana nimesema kwamba lazima iandamane na imani. Nadhiri unapotembea nayo inaonyesha mbele za Mungu ya kwamba uko na imani na Mungu, unamwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana imani ni nini? Imani ni baadhi ama ni mambo ambayo yanatarajiwa na pia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wakati ambapo unaweka nadhiri, kuna mambo utakuwa unatamani, kuna mambo utakuwa unataka, kuna mambo ambayo umehitaji yatendeke kwako, mambo ambayo hata ukijitazama ni vigumu kutendeka, lakini wakati unapoweka nadhiri na jina la Jehova, kitu cha kwanza nimesema faith must be involved. Wakati umeweka nadhiri lazima uwe na imani, maana kuna mambo ambayo utauliza Jehova na mambo yale hayawezi kutendeka kwa akili na uwezo wa mwanadamu. Lazima utembee na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utembee na imani katika nadhiri. Ndiposa nikasema kuna nadhiri aina mbili. You can involve your money. You can involve your wealth. You can involve your body as a living sacrifice to God. You can sacrifice your money for a vow. You can sacrifice your body for a vow between you and God. Bwana Yesu apewe sifa. How can you sacrifice your body? By fasting and prayer. By fasting, kwa sababu inaweza kuwa on the time being ama at that time hauna mapato. Bwana Yesu apewe sifa. Mikono yako ama hazina zako haziwezi kukuvusha katika daraja ambalo unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mambo ambayo natamani yafanyike na kutendeka katika maisha yako. Unapotazama ukiangalia mapato yako hakuna uwezo. Je, utaketi ungojee uharibifu uzidi kutendeka kwako? You can offer your body as a living sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Because the Bible tells us that our body is the temple of the Holy Ghost. Is the temple of the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa nasema kama hauna pesa, if you don't have money, you
Offer your body as a vow for what you want.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa kile ambacho unahitaji kupokea.
Bwana Yesu apewe sifa. So tuko na
Nadhiri aina mbili. Aina mbili.
Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia kitabu cha First Samuel, chapter 1 verse 10. First Samuel chapter 1 verse 10 to 11. Kuna mtu anisomee kwa haraka. Naona time zinakimbia.
Naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
Mike. Asha yuko wapi? Sipeane mic. Asha yuko wapi? First Samuel. Tumia mic. First Samuel chapter 1 verse 10 to 11.
Samueli wa kwanza 1:10. Maandiko ya Bwana yanasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi na mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. 12, maandiko ya Bwana anasema.
Tosha. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema kwamba verse 10 to 11. Basi nikasimama, verse 10 to 11. Inasema kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Bwana asifiwe sifa.
Kama wewe Mungu utanipatia mimi mtoto. It's about between man and God. No, this is about between God and man.
Bwana asifiwe sifa.
Anamuomba Mungu. Maana ukisoma pale nyuma tunaweza kuona ya kwamba Hana alitangulia na dhabihu kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu alitoa dhabihu mfano wa mifugo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa muda mrefu, lakini bado kulikuwa na kilio kwake, kwa nyumba yake hakukuwa na amani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini wakati ambapo alitamani kutoa mwili wake sasa kama dhabihu mbele za Bwana, kuna mambo ambayo yanabadilishwa ndani ya boma lake na nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani natamani nikwambie ya kwamba unaweza kuwa kuna kitu umefanya kwa muda, lakini unaona ya kwamba hakuna suluhisho ama kuna kuchelewa. Naweza kuambia kwamba si kwa kuchelewa, lakini kuna mahali Mungu anatamani ufanye zaidi. Maana wengi kutoa miili yetu kama dhabihu mbele za Jehova ni ngumu. Maana wengi tunaipenda miili yetu, lakini akafika wakati akatoa mwili wake kama Mbele ya madhabahu, maana mtoto yule atambeba miezi 9, mtoto yule atamnyonyesha, mtoto yule atamvika, mtoto yule atamlisha. Lakini anamwambia Jehova, ukinibariki na mtoto yule ambaye nitateseka naye kwa miezi 9, nitamzaa, nitamnyonyesha, bado nitamleta kwako. Hatakuwa na milki yangu, bali atakuwa miliki yako. Yaani mwili wake ameutoa kama dhabihu mbele za Jehova. Kuna wakati ambapo unafika, Jehova anasubiria ufanye nadhiri na yeye ili ya kwamba angalie uaminifu wako uko wapi. Kuna wakati ambapo unafanya ibada, lakini Jehova anasema bado haijatosha, lakini ndani ya moyo wako unaona imetosha, unaona umegharamika zaidi. Nakwambia kwamba kuna wakati ambapo inafika, Jehova anataka ufanye zaidi, kama Hana alivyofanya zaidi, wacha ukafanya zaidi, ukafanya zaidi kumtafuta Jehova kama Hana alivyofanya zaidi. Kile ambacho ilikuwa sehemu yake, akasema Jehova nakupatia, Jehova nakupatia, Jehova nakupatia, Jehova nakupatia,
Akampatia Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna nadhiri unapoiweka, kuna mwangaza utauona.
Kuna nadhiri utakapoiweka, kuna mbingu zitaitika. Maana inapotazama kile umetoa, inapotazama kile umeweka mbele za Bwana, mbingu yenyewe inashindwa kufunga, mbingu yenyewe inashindwa kubana, maana kile umefanya ni tendo la ajabu. Siwache Bwana kusaidia katika ibada zako na maabudu, ukafanye nadhiri ambayo italeta utukufu mbele za Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akamwambia Bwana ya kwamba wakati utanikumbuka katika mateso yangu, utanipa mtoto wa kiume nami nitamleta kwako. Jehova akasikia. Si ati kuwa Hana alikuwa atoe dhabihu. Hana alikuwa akitoa dhabihu tena mara mbili zaidi ya Penina, alikuwa akitoa dhabihu, lakini ilipofika wakati ambapo alitamani mwili wake ukafanyike dhabihu, alipomwambia Bwana,
Bwana hakunyamaza, Bwana hakunyamaza. Bwana alifungua mbingu na kutenda. Wakati ambapo nadhiri ile ilimpendeza Bwana, natamani nikwambia kwamba sio kila nadhiri inampendeza Jehova, sio kila nadhiri inampendeza Jehova, bali kuna vow unapoweka mbele za Bwana, mbingu zitashindwa kuzuia. Lazima mbingu zitafunguka, lazima mbingu zitatamka, lazima mbingu zitanena, lazima mbingu zitakuunganisha na baraka zako.
Lazima mbingu zitatamka jambo, lazima mbingu zitanena kitu kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipomwambia Bwana ya kwamba atampatia yule mtoto. Ukisoma ukiendelea 24, the same chapter, verse 24, verse 24, nitasoma tu kwa haraka kwa sababu wakati. Verse 24, the same chapter, First Samuel chapter 1 verse 24 inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, ashamzaa tayari. Amekwisha kumwachisha maziwa, ashamzaa tayari, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. Haleluya.
Amen.
Akamchukua pamoja naye na ng'ombe
watatu.
Na ng'ombe watatu, pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. 25 nasema nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. 26 nasema akasema, e Bwana wangu, kwa ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu nilivyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Naongelea kuhusu nadhiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Naongelea kuhusu nadhiri. Unaweza kuwa na nadhiri in terms of money, unaweza kuwa na nadhiri in terms of your prayers and fasting. That means your body. Bwana Yesu apewe sifa. Hana akatoa nadhiri ya mwili wake, maana mtoto ni mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Akampa Bwana. Wakati alipoweka ile ahadi, Jehova akambariki na mtoto, naye alipombariki na mtoto, naye akakamilisha. Ndiposa nikatangulia kusema kwamba nadhiri ama a vow must be accompanied by fulfillment. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ibebwe na ukamilifu ama uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhiri, wakati ambapo umeweka nadhiri, lazima utambue kitu kimoja, uaminifu uwe pale. Unapobarikiwa fanya vile umesema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, nimekuja na kutolea sadaka hii kwa sababu ya nyumba yangu, kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya ndoa yangu, kwa sababu ya kazi yangu. Wakati umeona matunda, kamilisha vile umesema ya kwamba nimekutolea. Wakati ukinibariki, kazi yangu ikianza kuwa poa, nitakutolea fungu lako. Usingoje mpaka vituko vianze ndio uanze tena kurejea katika madhabahu. Hapana. Wakati ambapo umeitisha nadhiri, kumbuka nadhiri inaandamana na ukweli, nadhiri inaandamana na uaminifu, nadhiri inaandamana na imani. Imani kwa nini? Wakati Hana amechekelewa kwa miaka na kwa muda, hakudhania kama atapata mtoto, maana alikuwa Mungu amefunga tumbo lake. Lakini katika yote yale bado akachukua imani ya kwamba wacha nimwambie Bwana, akinipa mtoto nitapelekea. Alichukua imani. Sio lazima utembee katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo umeweka nadhiri mbele za Bwana, anapokutendea usitoroke, anapokutendea usitoroke, maana madhabahu huwa na uvuli. The altar has a shelter. The altar has a shelter which covers us. Madhabahu huwa na uvuli ambao hutufunika. So the moment you make an agreement with my God, with my God, na huyu Mungu wangu atende ama kuonyeshe ishara, halafu usikamilishe kile umetamka, ule uvuli hautakutafuta, ule uvuli hautakufunika. My shelter ama the God of this shelter, Bwana Yesu apewe sifa, will not be your shelter. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati ambapo umeamua kuweka nadhiri, usitoroke, kamilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nene nikimalizia. Na tunaona kwamba Hana aliweka nadhiri na akafanya nini? Akakamilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipoikamilisha, kitu gani kilifanyika? Kitu gani kilitendeka? Chapter 2, First Samuel chapter 2 verse 21. Inasema naye Bwana akamwangalia Hana tena. Jehova akamwangalia. In English inasemaje? Pengine ya Kizungu iko tamu kidogo. In English, kuna mtu ana Biblia ya Kizungu? Ya Kizungu. Verse 21.
And the Lord visited
Visited. And the Lord visited. Na Mungu ama Bwana akamwangalia. Kwa Kizungu inasema visited. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna jinsi ambavyo unaweza furahisha Mungu katika nadhiri yako, naye Mungu bila kumuita akakutembelea, bila kumtafuta akakutembelea, bila kumhitaji akakutembelea, kwa sababu kuna mahali umemfurahisha katika madhabahu yake, kuna mahali umemtenda mema katika madhabahu yake. Biblia inasema ya kwamba naye Bwana akamwangalia Hana. And the Lord visited her. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomtembelea Hana, inasema kwamba naye akachukua mimba akazaa watoto. Multiplication, multiplication, enlargement. Bwana Yesu apewe sifa. Naye alipomtembelea Hana, kwa sababu ya uaminifu aliyofanya katika nadhiri aliyoitoa, kukakuwa na ongezeko maradufu.
Kukakuwa na jina si la mama bali mama wa watoto, si mama wa mtoto mmoja. Maana yule aliyepewa alifanya dhabihu kwa madhabahu kama jinsi ambavyo aliahidi Mungu, naye Mungu alimtembelea mwenyewe akamfanya mama wa watoto,
Akamfanya mama wa watoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Naongelea nini? Naongelea kuhusu nadhiri, naongelea kuhusu dhabihu ya nadhiri. Inafika ni wakati wapendwa na wateule wa Jehova tukafanye kitu mbele za Bwana. Kuna mambo hayako sawa, kuna mambo hayaendelei, kuna mambo yamekwama, kuna nyumba zetu zimefungwa, kuna vitu haviko sawa. Je, ibada zetu zimetosha? Je, sadaka za ibada zimetosha? Je, mifungo yetu imetosha? Lazima kuna kitu tukafanye mbele za Bwana, kuna agano tukaeke mbele za Jehova.
It's not enough. Kila unafanya bado, kila unafanya bado.
Kuna mambo yameacha kusongea, kuna mambo yameacha kuendelea, kuna mambo yameacha kupanuka, kuna mambo yameketi katika udumavu. Kama hujapata kipato, je, unaweza mpa Mungu nini? What else can you give the God? What else can you offer to the Most High? Unaweza mpatia Jehova nini? Unaweza mpa Mungu nini? Je, utatazama uzidi kuchekelewa? Utatazama uzidi kuaibika? Utatazama uzidi kuonekana unaingia kanisani ukitoka kila siku na hakuna kitu kinatendeka? Kuna mahali umefika kikomo, kuna kitu zaidi lazima ufanye. Hana alipotazama alipewa na Elikana mara mbili ya mke wake Penina, lakini ikafika wakati akasema, hapana, kama ni sadaka nimetoa sana, kuna kitu lazima nifanye na Jehova. Akasema, Bwana utakayenipa ambaye ni damu yangu na mwili wangu, Baba, ninamweka madhabahuni kwako. Jehova akasikia, mbingu zikafunguka. Ninatamani ya kwamba ukafanya ya zaidi. Do the extraordinary to the altar of the Most High, na kitu cha ajabu kitendeke katika maisha yako. Siuweke nadhiri na Bwana leo, siuweke nadhiri na Bwana leo. Kama kuna mahali kuna mambo yamezuilika hayasongi, yamezuilika hayaendelei, tumjaribu Bwana na dhabihu ya nadhiri.
Mjaribu Bwana na dhabihu ya nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Mjaribu Bwana na dhabihu ya nadhiri. Hauna pesa, basi release your body. Release your body as a living sacrifice. Tembea katika utakatifu, tembea katika haki, acha tamaa za dunia, mtolee Bwana mwili wako, ingia katika mfungo, ingia katika maombi, si kwa sababu yako, kwa sababu yake yeye, kwa sababu ya ufalme wake. Hana alipoingia katika maombi, hakuingia katika maombi ya kutoa mwili wake kwa sababu ya je, kwa sababu yake mwenyewe. Alitoa mwili wake kwa sababu ya mbingu. Akasema kile utakachonipa na kiregesha kwako. Yaani mimi niteseke, lakini mbingu zifaidike. Mimi niteseke, madhabahu yako yafaidike, madhabahu yake yapate ushuhuda. Naye Bwana akamtembelea. Si mtu ambaye atatembea katika dhabihu ya nadhiri. Si Jehova amtembelee leo, si Jehova amtembelee leo. Jehova akutembelee kwa maisha yako, Jehova akutembelee kwa nyumba yako, Jehova akutembelee pale mahali umeona ya kwamba umekwama. Jehova akutembelee, akusongeze mbele, asongeze hatua zako, asongeze mipaka yako mahali ambapo umeona ya kwamba mambo hayaendelei. Unapochukua hatua ya kuweka nadhiri, wacha mambo yabadilike, wacha mambo yabadilike, mambo yabadilike, mambo yabadilike. Kama Mefibosheti alivyobadilishwa, mambo yabadilike kwako. Mungu akutoe chini,
akuinue, akuinue, akuinue
kwa jina la Yesu. Unapotoa nadhiri na kuikamilisha, baraka zitakufuata. Kuna wakati inafika, tusome kitabu cha Judges. Nikimaliza, maana naona sijamaliza, lakini naona wakati umekimbia. Kitabu cha Judges tusome. Tusome Judges 11:29-40. Waamuzi 11 29. Naweza pata tukasoma haraka haraka.
Waamuzi 11:29.
Yes.
Maandiko ya Bwana yanasema, ndipo Roho ya Bwana ikamjia juu yake
Ndio. Yeah.
Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni.
Yefta.
30.
Yes.
Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri akasema,
Naye Yefta akamwekea Bwana akasema,
nadhiri akasema kwamba wewe utawaita wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa
sitawaita kama wewe, kwamba wewe.
kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Ndio.
32. Basi Yeftha akavuka.
Vuka, enda 34. 34.
Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao.
Ndio. Yes.
Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako au wana wa Amoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
37.
Ndio.
Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hilo, niache peke yangu muda wa miezi 2, ili nipate kuenenda milimani na kumwombea wanawali wangu mimi na wenzangu.
Ndio. Ndio. 39.
39, maandiko ya Bwana anasema, basi ikawa mwisho wa hiyo miezi 2 akarudi kwa babaye aliyemtendea sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka.
Yes. Ndio. Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Tumesema nadhiri lazima uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Jefta akamwekea Bwana nadhiri, atakapompa ushindi baina ya Waisraeli na Waamoni, basi chochote ambacho atakipata malangoni kwake akirudi atatolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Naye Mungu akampa ushindi, akawapa ushindi. Aliporudi anakutana na mtoto wake wa pekee malangoni. Pengine aliona atakutana na mnyama ama mifugo ambaye amefuga, lakini alikutana na mtoto wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sifa. Lakini ni kwa sababu alijua ya kwamba yule anayemtumikia ana uwezo mkubwa. Unapokatisha ile jambo umeahidiana na yeye, maisha yako hayatakuwa sawa, maisha yako yataharibika. Hakutazamia kile ambacho alikiona, alitazamia Jehova, maana anamwamini Jehova. Ndiposa nikasema kwamba katika nadhiri lazima muamini Jehova. Biblia inasema kwamba alipokutana na mtoto wake wa pekee hakukuwa na nafasi nyingine bali kumfanya kama vile ambavyo alihitaji kutenda mbele za Mungu. Naongelea kuhusu nini? Naongelea kuhusu kwamba wakati umetoa nadhiri ikamilishe. Kwa Hana tumesema ya kwamba wakati unaona umefanya ibada sana, kumbe haujafanya ibada. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu zaidi unaweza kufanya ambaye ni kuweka nadhiri. Kuna kitu zaidi unaweza kufanya ambaye ni kufanya. Unaweza kuwa umeombewa sana. Ana aliombewa sana na Eli. Aliombewa sana na Eli.
Aliombewa, lakini Mungu akangoja afanye nadhiri naye personally. Pengine Mungu anangojea ufanye nadhiri na yeye. Angalia uaminifu wako kwa kile ambacho unahitaji.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Jefta nacho tunaona ya kwamba Jefta alikuwa mwaminifu kwa agano lake na Mungu. Mungu alipopatia ushindi alifanya kama vile ambavyo alimwambia Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka nimalize katika kitabu hizo chapter zingine sitasoma. Nataka nimalize katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri. Mhubiri 5:5. Ambaye ni Ecclesiastic. Ecclesiastic ama Kizungu ni tight. Ekle ama ni Okla Jehova Okla. Ni Okla. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mhubiri. Umepata?
Ndio, ngapi?
Mhubiri 5 anzia 4. 4 5 6. Nimalize. 4 5 6.
Mhubiri 5 kuanzia 4. Maandiko ya Bwana anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa,
Yes. Usikawie.
kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri.
Yaani usiwe na moyo wa kusitasita kwa sababu una dini na Mungu. Anasema kuiondoa vipi? Wakati umemwekea nadhiri alafu amekutendea, usikawie kuiondoa. Umesema Mungu, ninakutolea hii. Unaponipa kazi nitakutolea kile. Ninakutolea hii. Unaponipa kazi nitasaidia yule fulani. Ninakutolea hii. Unaponipa kazi nitakutumikia katika madhabahu. Halafu Mungu umemtolea akakutendea, halafu ukalegea. Anasema hata yeye hata dili na wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo anasema usikawie kuiondoa, maana kila nadhiri na neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome tano.
Mstari wa 5 maandiko ya Bwana anasema, ni afadhali usiweke nadhiri
Ndio. Afadhali usiweke kuliko kuiweka.
kuliko.
Usiondoe. Kuiondoa, that means kuliko kuiweka na usitimize ama usikamilishe. Afadhali usiweke kabisa kuliko uweke ahadi halafu uone ugumu wa kuikamilisha wakati Mungu amekutendea. Ndipo sasa nikasema iko mara mbili. Kuna ile Mungu anatangulia kukutendea na kuna ile wewe unatangulia kutenda. Kivipi unaweza tangulia na kumfanyia Mungu fasting and prayers?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu yeye aje akutendee. Ama ukaenda kumtolea Mungu sadaka, halafu yeye aje akutendee. Halafu kuna ile ya kwamba wewe unamwambia Mungu, nifanyie hiki na nikipata nitakufanyia hiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo anasema usiweke halafu usiondoe, yaani usikamilishe, maana yeye wapumbavu sio sehemu yake. Verse 6.
Mstari wa 6 maandiko ya Bwana anasema, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Yeah. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the moment ambapo umeweka nadhiri kwa Mungu, na maana kuna watu ambao washaweka nadhiri hapa. Usikoseshe mwili wako kwa kinywa chako. Kwa nini kazi ya mikono yako iharibike? Yaani kwa nini maisha yako yaharibiwe? Kwa nini maisha yako yaharibiwe? Kwa sababu ya nadhiri ambayo umeiweka. Basi afadhali usiweke kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini natamani nikwambie kwamba kuna wakati na kuna muda inafika nadhiri inahitajika. Kuna wakati na muda inafika nadhiri inahitajika. Kuna wakati na muda inafika Mungu anahitaji kuona uaminifu wako kupitia nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhiri inatumika kama ufunguo kwa ibada za wanadamu. Kuna wakati inafika Mungu anataka kuweka agano na wewe. Mungu anataka kuweka agano na wewe. Yakobo akamwambia Mungu ya kwamba ukiniondoa hapa, ukinipeleka salama kule ninakokwenda, na ukinirudisha salama, basi nami nitakutumikia na mali zangu nitakutolea wewe, na fungu nitakupa la 10.
Na alipoenda kwa Laban alirejeshwa salama kwa nyumba ya baba yake.
Na aliporejeshwa salama, alikamilisha agano ambalo aliweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongelea kuhusu nini? Naongelea kuhusu nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahisi wewe mwenyewe umejitoa kwa Bwana na unahisi ya kwamba nahitaji kufanya zaidi, ni nadhiri gani unaweza itoa? Pengine hauna neema ya kufunga, pengine hauna neema ya maombi, lakini mahali ulipo unaweza tolea Bwana nadhiri ya mali yako, nadhiri ya pesa yako. Pengine hauna pesa, lakini unaweza kutolea Bwana nadhiri ya kufunga na kuomba, ya kwamba Bwana, imefika ni wakati uniinue, imefika ni wakati unitolee aibu, imefika ni wakati unibariki na mke, imefika ni wakati unibariki na mume, imefika ni wakati uniondolee kuchekelewa, imefika ni wakati unipe mtoto, imefika ni wakati Bwana unibariki kwa kazi yangu. Ni nadhiri gani unaweza kutolea Bwana? Kama ungependa bahasha, bahasha ziko hapo. Nataka niombe. Kama ungependa bahasha, bahasha ziko hapo. Na nadhiri ni siri yako. Nadhiri ni siri yako. Unajua kile ambacho tuongea na Mungu. Mtumishi atakuwa tu kukuongoza katika maombi, lakini nadhiri ni siri yako. Hata mimi kuna nadhiri nimeweka na Bwana, lakini ni siri yangu kuhusu jambo hili. Nadhiri gani unaweza kuweka? Ya maombi, ya bahasha? Nataka tuone. Sikwambii hati kama ni ya bahasha utoe sahihi. Ni wewe mwenyewe utajua vile utafanya. Lakini nimekwambia mjaribu Bwana na nadhiri. Kuna mambo yanatesa watu sana. Kuna mambo yalimtesa Ana sana sana, na pesa yake haikumsaidia, lakini maombi yake yalimsaidia. Maombi yake yalimsaidia. Maana Hana alitoa sana, lakini hakupata mtoto. Lakini the moment alisonga na kutoa mwili wake kama dhabihu, alipata mtoto. Ni kipawa gani Mungu amekupa? Ni kipawa cha kufunga? Ni kipawa cha maombi? Ni kipawa cha mapato? Kile amekupa tumika mbele zake. Kile amekupa tumika mbele zake. Imefika ni wakati tukanene na Mungu sisi wenyewe, tukanene na Mungu na tumuulize Jehova, aibu hii mpaka lini? Kifungo hichi mpaka lini? Kukataliwa huku mpaka lini? Kilio hichi mpaka lini? Imefika ni wakati mtafute Bwana. Simama kwa miguu yako. Wale wamechukua bahasha, nyosha bahasha yako juu. Kama umechukua bahasha kwa sababu ya nadhiri, nyosha bahasha yako juu. Nyosha bahasha yako juu. Bwana Yesu, nanena kwa ajili ya walioshika bahasha, kwa sababu ya neno lako. Ninanena Mfalme, kama jinsi nadhiri ni njia ya ibada, ni njia ya ibada. Kuna neema umeachilia juu ya watu wako na kuna vipawa umeachilia juu ya watu wako. Jehova, ninanena nguvu zako katika hizo bahasha, nanena nguvu zako kwa nadhiri ambayo wataenda kuiweka katika hizo bahasha. Katika nadhiri ni makubaliano baina ya mwanadamu na wewe Mungu, kama jinsi Yakobo aliweka nadhiri, kama jinsi Jefta aliweka nadhiri, kama jinsi Hana aliweka nadhiri.
Na Bwana, kwa wote ambao wamekuwekea nadhiri, unasema wasio wao ya kwamba Bwana wakaikamilishe nadhiri hiyo, maana nadhiri inaandamana na ukweli, na wakati watatembea katika ukweli, hakika hautawafikisha jinsi walivyo, hautawaacha katika hiyo level walikuwa. Maana Hana baada ya kukamilisha nadhiri yake, Jehova ulimpatia watoto zaidi, hakubaki na Samueli tu, bali umelimwongezea watoto wa kiume na mabinti. Jehova ulipanua mipaka yake, ulimpatia kicheko, ulimpatia furaha, mipaka ilipanuka Jehova ya kijamii na kifamilia. Baba, ninanena katika jina lako Jehova ya kwamba katika nadhiri hizi ambazo Bwana watazileta mfano wa dhabihu ya mapato, Baba, ninanena ya kwamba Baba ujitukuze, Jehova ujitukuze, Nabii ujitukuze, Mfalme ujitukuze, maana wewe ni Bwana utendaye kwa wema na kwa haki, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Kuna wale ambao Bwana watajitoa kwako kupitia maombi na kufunga. Jehova, pengine mikononi mwao kuna kitu, lakini Bwana, mili yetu imefanyika hekalu lako Bwana. Tunapojitoa katika mili yetu kama dhabihu itakayokubalika mbele zako, ninaomba ya kwamba Bwana, katika nadhiri yoyote ambayo wataiweka kupitia mili yao, Jehova, ninaomba Baba, inapotendeka Jehova, inapofanyika, watu hawa Baba, kile wamekieka agano na wewe Baba, ukawape akili za kutimiza, za kukamilisha. Ambao watanena kuhusu kazi, ambao watanena kuhusu ndoa, ambao watanena kuhusu uchumba, ambao watanena kuhusu huduma, ambao watanena kuhusu mapato, ambao watanena kuhusu biashara, ya kwamba wanapojitoa kwako, basi ukawainue viwango, basi ukapanue mipaka yao, basi ukawape majina ya heshima. Jehova, ninanena ya kwamba watakaojitoa kwa mifungo, watakaojitoa kwa maombi mbele za madhabahu yako kama kwao Jehova, ninaomba ya kwamba Baba itendeke, itendeke katika wema, itendeke kwa jina lako, itendeke kuwe na ukamilifu katika jina la Yesu. Jehova jitukuze, Jehova jitukuze, Jehova jitukuze, Jehova jitukuze, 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 jitukuze mwenyewe kwa jina la Yesu. Baba ni asante, pokea sifa na ukainuliwe. Bariki neno lako, bariki watu wako. Asante kwa wema wako na rehema zako. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini.